Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
So one of the trending stories on Wednesday hapa Kenya ilikuwa ni story na Mammito. Kuna vile Mammito iko na show yake ile na come up. Show itakuwa Netflix. So since yeye ni comedian aliamua kumake a joke as she was promoting her show, si ndio?
Uh-huh.
Alafu it's safe to say siku hizi kuna vile wa Kenya tuko na kijiti kwa rasa, na tuko na kijiti kwa haga, 'cause nasikiaga siku hizi haifai kuitwa rasa, inaitwa haga. So raya ziliamua kuanza kujam na yeye, na ikafanya nikaanza kufikiria like, have we reached that level ile hatuwezi take jokes kutoka kwa comedians, ama tumefika wapi? Because watu wanashindwa kuliendaje. Ilikuwa ni ile kuna hii show wana promote, si ndio? So kuna ilikuwa nimecheki, kuna vile ilikuwa ametag Jackie Vike, alafu kwa yap 14th of June on Netflix, nunueni ma popcorn, si ndio? Alafu in the process akaenda up amemake joke that haezi fight corruption in the meantime 'cause
She's too busy.
she's too busy promoting her show, si ndio?
Yeah.
And as soon as amesema hivyo, raya zikajam na yeye. So nacheki kama amedelete hiyo post, natry kuitafuta sioni hiyo post alikuwa amepanga juu ya corruption.
Uh-huh.
So nyinyi mlichekiaje story?
Ah, mi nilichukulia kaa joke. I didn't know ati you know, vile ati citizens walichukua ubaya in any way. Because me understood ni you know she's a joker, eh? Ni comedian, eh?
She's a comedian, yes.
She's a comedian, and of course si aliandika, of course I cannot fight corruption right now because she read the room,
Ako busy.
Yes.
yeah, the country, and of course tumekuwa too political. So lakini while you're at it, I'm also doing this. Unajua pia a good joke inafaa kuwa tena provocative, and I thought that she nailed it.
Yes.
So kama raya zilienda zikakuwa ati agitated na hiyo story, then I think it's about them,
Yes, not her.
not her.
Yeah. Yeah, so kuna ujinga sana.
I think watu wamekuwa too sensitive.
Unajua UK, unaona ile kitu ilikuwa inafanyika US. So nakumbuka ile time yenye mpaka kuna msee alienda kuattack Dave Chappelle.
Yeah.
I think alibambwa na kuna comedian mwingine aliatakiwa. I think kwa Kenya tumefika hapo, you guy. Wasi hawataki kuaccept comedy. Unajua yeye anajua.
Yes.
Si hata alikuwa kwa maandamano. Anajua anafaa kuwa anapigania ni, lakini anawaenjoy tu ile nyinyi mkinyoroshana msisahau niko kazi pande hii ingine. Lakini sasa kulingana na ile hasira, si tulikuwa tunabonga story ya Kena hapa juzi, ile hasira raya ziko nayo, hawataki hata ujoke.
Yes. Yeah.
Hawataki hata utoe joke, wanataka tu ukue tuko. Unajua si wote hatuwezi kuwa serious.
Yes.
Hivyo si vile dunia ukua. Unapata saa ingine wewe unalia na raia ina joke tu, and then wewe watu wengine wanacheka pia, unaanza tu kucheka hivyo hivyo.
Yes. Because ilikuwa on Monday.
Tena a good comedian. Yeah.
Nimecheck hiyo post, ilikuwa on Monday on Twitter. Ningewasaidia kufight corruption, but saa hii nafurahia niko kwa show ya Netflix, si ndio? Alafu that chick, hebu kunywa maji na ulambe glucose as you celebrate your win, congratulations, all the blessings. Huyo hakuwa na ubaya, si ndio? Alafu kuna sasa raya za kawaida. Alafu ikuwa ni sawa, for now we celebrate your big win, but we'll invest here and reference later when its maturity date reaches. Na chikizo zile vitisho za utatuwekea inakuwa gani? Siku moja utatuwekea pay bill. Hauwezi kuishi maisha yako hivyo.
Till.
Like ukiwa na kijiti kwa haga, una expect wasee wa fall, alafu ndio ubaki umefurahia.
Hufai kuishi na uoga hivyo.
Yeah. Alafu the same people that made you will dethrone you. The fans and viewers that hautaki kusaidia are the same ones that will turn their back on you. Look at Butita, cancelled, lost fans. Chuma chako kiko motoni. Butita is living his best life. Yo raya, ushaionaga Butita ukaionea huruma ati raya imekuwa cancelled.
No, zi. Ila yeye nini yake ina grow tena. Unajua sasa ako na his own network.
Yeah. Yes.
You know. So he's a walking media personality.
Yeah.
Unajua unaweza fikiria hata I was thinking about it. Hizi raya ati ukitaka kucancel ama artist wenye they put in work.
Yes.
They've been relevant since sijui saini mwaka ya 10 ama.
Yeah.
So huu unangoja pay bill mwaka gani? Unajua as long as if they're not producing content, then maybe one day tunaweza expect ni aje, this is the pay bill now. But so long as nyinyi mnaangalia tu content na saa hii, and I'll tell you guys will be more interested na hiyo show yake ya Netflix other than nini.
Yes.
But nikamkuja kitu ingine pia Rapcha, eh?
These keyboard warriors, mkipatana nao kwa streets, "Ay, buda ni aje?"
Ah, waga wengi waga mafans. Mimi nilijuaga time ya Facebook. Hata kuna raia ilikujaga ilikuwa inanitandika Facebook. Ndio ikakujaga ikajiintroduce kwamba wewe ndio unanitusi daily buda. Kwani rada ni gani?
Yeah.
Wanakuwaga ni kama fans, ni kaa si mafans.
It's like kuna kitu wakicheki,
Yeah, kuna kuanga na hiyo ujinga.
Huh?
like I think wa Kenyans, netizens wenyewe ndio wamekuwa gatekeepers. Because now unajua wakisema like you cannot joke about this, you cannot joke about what.
Ah,
I think in a good comedian anafaa kuturn even story ya matanga ikuwe kitu funny.
Yeah.
kabisa.
Unajua anafaa kujoke about anything, na so long as ye ni comedian, then haifai kukurub the nini the wrong way.
Alafu pia swali ingine itakuwa ni Mammito alijoin EACC lini?
I guess, of course ajai.
Anti-Corruption Authority. Kwa sasa unajua angekuwa anawakie ni Mammito the head of Anti-Corruption Authority, then andike saa hizi siwezi fight corruption juu na unacheki. Sasa tungekuwa hapo tuko like, yani umeacha kazi unacheki.
Na promote show yangu.
But uni comedian, like she owes us nothing. Hata amke asubuhi aseme I'm fighting corruption, what happens? Corruption itaisha.
Zi.
So kuna zile maujinga nashindagwa na Wakenya na hii, alafu ikuanza kungoja downfall ya watu, like usiishi maisha yako hivyo, ukingoja tu umekaa tu pale tu, siku moja watu wataanguka. Zile za mwenye ngazi ni mwenye ngazi mshuke ama zi
Mngojee chini aliye juu.
Ah, ah. Aliye juu.
aliye juu, panda ngazi ushuka,
Ah. Eh, mpanda ngazi hushuka.
Mpanda ngazi hushuka.
anaweza panda na asishuke jo,
Eh?
anaweza panda na kumbe anaishi.
Enda akienda na you
Eh, ala hauwezi jua na life ya wasee. Wewe unaweza ona msee ako huko juu. Unajua kuna wasee hupataga do kwa usanii na wana invest mahali pengine.
Yeah.
But bado anajulikana kama msanii. Unaweza pata mtu aliinvestigi mahali pengine, do yake waga inaingia, lakini bado anakulia kwa usanii.
Yeah.
Kama kasi hivyo naweza kuwa ni wana ngazi ya kuingia kwa ndege, si ataenda kushukia place ingine.
Mm. Mm.
Wote kwa pale mpanda ngazi ushuka, unamngoja hapo the same place.
Eh,
Kwa ndio raia iko hizi yako anamaanisha hivyo, literally wako anamaanisha hivyo that ukimngoja hapo chini utampata.
mm.
Kwanza hata hiyo ladder hutolewa you.
Yeah. Alafu wana
In fact hiyo ngazi ubaki na nyinyi.
yeah. So watu wako na za ovyo. I think history ya kupolice jokes.
Ah, eh?
Yeah.
Yeah, alafu Mammito anakuwaga like a very funny comedian. Bado mkumbuka kuna joke yake moja mpenda sana kujoke juu yake. Ile joke yake ati alikuwa anasema ile time, unakumbuka ile time ilikuwa identify as a he, as a what, a what.
Mm, mm,
Alikuwa anasema yeye identify as a we juu ya madhake.
mm, mm.
Madhake alikuwa anashindaga akimtishia we.
Wah.
Ah, yeah.
We sijui nini, nini, nini. Ilikuwa a very funny one. Alafu imeniremind kuna pia watu walikuwa wanasema na joke, lakini mimi sikuwa find akijoke.
Yeah.
Ama mlichukuaje story ya huyu mother anaitwa nani? Karen Nyamu. Karen Nyamu alienda Masai za States, alafu alikuwa anasema that she has to be treated with respect because she's a VIP.
Ati I'm a senator, I'm on first class.
Alafu yes, mi nilikuwa nimejam sana na yeye because first of all that's taxpayers money anatumia. Alafu second, hakuna mtu anakujua jo. Pale ni US jo.
Yeah.
Yeah.
Unajua?
US hata wanajali kuhusu senator ametoka Afrika.
Si ulikuwa unashindwa jo, umetoka nchi kundu.
Mm.
Yeah. Yeah.
Yuko unajua Trump alituita nchi kundu jo.
Mm.
Sijui kama yani raia ingetuita nchi matiti.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Ama nchi kifua, iliamua kutuita nchi kundu.
Mm.
Mkundu.
You guys, sisi ni nchi kundu sababu ile harufu inatoka hapa Kenya ya corruption.
Sasa sisi ni nchi kundu.
Mm.
What about India? India ja kuna harufu ya mavi. But so
Yeah.
Eh, mm.
Of course, now ukicompare the two, you would understand why mi siwezi chukua nani whatever she does kama ni jokes. Because first of all, if she's just Karen Nyamu without being nominated senator, then she owes me nothing. You guys, she can strip naked, twerk to Samidoh, anything. Najua. But the fact that because of the office she holds, ni office yenye iko accountable to Wakenya. So pia kunafaa kuwa na nini, discipline fulani na ethics fulani. Plus unajua sisi ni hiyo nchi umesema nchi kundwe, tunachoma. Na one of the reasons tunachoma ni ile serikali iko in place at the time. Na the fact that unajua kama nyinyi serikali yenu inachoma, do not display opulence ati uko first class, ati mmebishana huko na Na nini, unatry ku get jina yako julikane kwa airline attendant na akujui. So hizo gimmicks zake.
Ilikuwa mtu wa wanaitangwa nini? Ni TSA au security.
Yes.
So wanadiligi na wase wengi sana. Kazi yao ni ku make sure tu umeingia, hauna weapons, hauna nini.
Of course. Yeah, of course, yes. Kama sisi ni nchi kundu au ndio wanatuharia. Yeah. So hiyo yake, nilicheki na nikaona, mi everything siku hizi do I cannot differentiate between kama anafanya kitu out of spite ama that's her.
No, she thought it's funny.
Simjui.
Because kitu ilinibamba ni, I'm a VIP in my country.
You guys,
Who gives a fuck? It's your country. This is a different country.
This is America.
you're a passenger hapo.
Yeah.
This is America.
Eh.
Yes.
You guys ni kama passenger 57 analeta kelele pale kwa like anasema
Unasikia ila haina weng, unajua?
It's America. You guy. Sina sikia wakisema hivyo kwa movie. Ukileta za ovyo na mboga.
yeah.
This is America.
So you guys as an Inchikundu resident, ulifilaje juu ya video?
Eh.
Cause
Ah, you guy, nilisikia kwanza aibu sababu once wakishajua huyu ndiye anatuwakilisha, watajua kule shida zetu zote zinatoka. Sema, oh, nyinyi ndio viongozi wa Kenya. So mi ningesema Karen Nyamu akitoka nje ya boda ya Kenya asiseme yeye ni leader wetu because yo uchoma.
Yeah.
Because unaona mahali ka US, maybe hiyo story ingego viral, unajua angeanza kumake fun of malida wetu wote. Nasema unaona vile Waafrika wana behave because Karen Nyamu ni demo wa kuchoma kabisa. Karen Nyamu huyo ni demo wa kuchoma.
Yeah.
So Karen Nyamu, wewe kuwa tu VIP. Kama ni hapa JKIA, wacha aseme
I'm a VIP in my country. Very.
Wacha kuwe VIP Africa. Unajua kusema vitu kama hizo TZ, pale kwa Samia si tuko tu sawa, lakini US, you guy. Na vile yeye uchoma jo.
Alafu pia VIP yake ina make sense. Very incompetent politician. We useless. Kwenda huko kwa alikuwa nafikiria huko anaweza enda kudrive on the wrong side of the road.
Yeah.
Nini, alafu pia hii ujinga ya kufikiria jueni senator we ni important. Kitu huo mother anafaa kujua. Kuna ile kitu nilikuwa nabonga juu ya vile niliishia Dubai, nilidiscover wealth. Like unaona vile wasee wako na do. Hii ni kitu mpaka walami husema ukienda huko na notice. But still ukiwa uzunguni lazima ujue kuna wealth pale. Mzachiki Floyd Mayweather amekuja akasikia ukisema uko first class na kuangalia zile za I'm flying private jo. Mimi nachukua private jet. Raha inaingia pale ni yeye peke yake jo. Na hata tusiende mbali, hata Diamond hapo waga anakuja Kenya na private jet. Unacheki? Hawezi kama hapa kututishia ati oh, sijui I'm important in my country. You're not. It's just because UDA mimi naona ni kama after hizi raia zishinde presidency ilikuwa kujeni sasa, pindukeni tuangalie matako. Okay, huko na matako, ongeza yeye.
Nominated.
Ongeza yeye.
Nominated.
Lakini kia tuwezi sema walitumia matako because pia unajua. Unajua Manga atakuwa pale iko. And talking of kushake haga, hii story hata tuko tunafaa kubonga ni Faruk. Mchekijo Faruk akifanya mabuda wa shake haga jo. Yeah, wasi wa UDA jo na
Ni section, ni alikuwa Uluyani, eh?
oh, Western leaders.
Walikuwa Uluyani manze.
Eh, alikuwa na command jo. Wewe.
Manze, alafu najua wote ni ma MPs.
Oh, alikuwa ma MP Washangi Tikwekda.
Wote ni ma MPs. Haya, unafikiri raha za kawaida? Si walikuwa wanaitwa na constituency. Hiyo kitu mimi nilijua via TikTok. Because kuna raya ilikuwa ina go crazy ikiwa kwa shamba ya mahindi. Sisi kama watu wa magharibi tumechoka na Faruku. So ndo nikataka kujua story vizuri. Hiyo raya inasema wanaume wametairi wanazungushia Faruku matako yani. You got, Waluya wamejam. Wacha niseme tu kweli. Wamejam because unajua ni elected leader.
Yes.
Ni elected. And then unajua alikuwa anaiduaje? Alikuwa anaidu exactly vile ma MC waga wanafanya madancers. Si ushandaga hizi ma road show. Hizi unaambiaga dem mmoja kuja uimbe.
Yeah. Upewe t-shirt.
Anashekaga and then unamwambia, simama hapo kando wewe kuja.
Anazitoka
So hivyo ndio alikuwa anadu. Hivyo ndio alikuwa anadu, you guy.
Yeah.
Ukicheki hiyo vida, huyo mmoja alikuwa anazungusha sijui kama ni Wafula ama ni nani. Anaenda mpaka chini kwa chini anaambia, songa sasa wewe kuja.
Na constituency yake.
You guy, ilikuwa ni vida ya aibu. Mimi niliona nikasikia aibu na mimi si mtu wa huko. Yaani sijavotia wazee.
Alafu ni mabudacho.
Eh?
Yeah. Enye unaona hizi mapoliticians wanga zimejam. Kuzinabidi jo pale juu shake haga. Kwanza kama saizi usikie tu tunaenda kutafuta maendeleo pale State House. You guy uko pale tu.
Una twist that waist.
Unashangiti CDF itoke.
Yeah, una shangiti kwegda jo.
Unashangiti kwegda.
Yeah, una shangiti kwegda.
Ay.
Alafu balara ya zijam na wewe.
Yeah.
Raya zimekaa pale 'cause you're a leader. Unafaa kuwa na a certain level of respect the
Yeah.
Decorum.
office, sio na decorum.
Eh? Mm.
Raya zinangoja kungoja Mammito amake joke. Saa zimejam. We are going to cancel her.
Mm.
We are going to kwendeni huko jo. Yeah, wasi wache kutishia watu na hiyo jinga. Like kila mtu kama hauja find a joke funny, it's not funny.
Yeah.
Unajua?
Mm.
But tukimalizia hiyo story pia tunaweza sema hivi, as long as sijaionaga Mammito appointed to inaitwa nini ile
Ethics and Anti-Corruption
EACC
Ethics and Anti-Corruption,
Commission.
Commission.
she does not owe you shit.
Wacha afanye kazi yake.
Raya moja na tu owe shit ni tusikie raya kama Chipukizi meandika kabla niende job hoja nikunywa chang'aa.
Mm.
Aje hivyo? Yule raya akisema kabla niende job hoja nikunywa chang'aa tu kwa wewe unasema nini? Because yeye ana bado raya na wakia NACADA.
Sidhani.
Mm.
Si kuna hiyo position alipewa sana Ruto.
Zi bado na wakina kada pia tu.
Mm.
Oh, bado ako na kada. Basi ako na wera mbili because kuna hiyo Ruto alimpatia juzi.
Wewe ndio uko na kazi moja tu. Hii Nairobi wetu ndio uko na kazi moja tu.
Mm.
Upatagi jo raya zinakuwaga hapo ni NACADA Chipukizi. Acha cheki.
Mnakandarasi.
Yeah. Yeah, Chipukizi elected NACADA. Who's the current CEO of NACADA? Dr. Imerika. Anakuwaga kwa board.
Board. Mm.
Yeah, anakuwaga kwa board. Yeah. So yeye mwenyewe tukipata akisema juu ya kuongea chang'aa tutabaki tumeongea mbaya, si ndio? Oh, why Chipukizi left NACADA 6 months ago? Oh damn. This also means that Chipukizi anaweza kunywa chang'aa kumbe jo. Okay.
Sasa anaweza kunywa chang'aa vizuri sana.
Gani tuna encourage Chipukizi ya kunywa chang'aa? So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, wewe mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha utabaki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko